Nzuri, wakuwe Wakristo wanzuri, waendelee kusaidia wale ambaye wanasafiri. This is a way to go. Na mimi nataka niseme nimefurahishwa sana, na pahali pote nitaenda sasa Jamhuri ya Kenya, nitauliza makanisa mengine wote wafikirie kufungua ministry ya bodaboda katika kanisa. Askofu mkuu, katika eneo hili la Mount Kenya tuko na shida kubwa sana ya pombe ambayo tunapigana naye. Askofu mkuu, mimi nimefurahi sana kuona hii ministry ya bodaboda kanisani. And surely this is a way to go. Na mimi nataka nimwambie Bishop Masaba asante sana. Hao vijana wetu wa bodaboda ni wa maana sana katika maisha yetu, kwa sababu usafiri wetu ni hawa. Tumekuwa na shida na hawa vijana kwa mambo ya pombe, mambo ya mihadarati, mambo ya ajali, mpaka katika mahospitali zetu tumekuwa na ward ya vijana ya bodaboda. Kwa hivyo huu mpango wa kufungua ministry ya bodaboda kanisani, wakuje kanisani, waokoke, wakuwe na tabia nzuri, wakuwe Wakristo wanzuri, waendelee kusaidia wale ambaye wanasafiri. This is a way to go. Na mimi nataka niseme nimefurahishwa sana, na pahali pote nitaenda sasa Jamhuri ya Kenya, nitauliza makanisa mengine wote wafikirie kufungua ministry ya bodaboda katika kanisa. Askofu mkuu, katika eneo hili la Mount Kenya tuko na shida kubwa sana ya pombe ambayo tunapigana naye, kwa sababu ile pombe baya yote katika Jamhuri ya Kenya imeletwa hao kuua vijana wetu. Kwa hivyo saa ile kanisa imechukua vijana wetu na kuwalete kanisani, sisi kama serikali tunataka tuseme asanti. Kama wazazi tunataka tuseme asanti. Tungetaka vijana wetu wote wakuje kanisani, wakae kanisani, wakuwe ni watu waaminifu, wamheshimu Mwenyezi Mungu, wafuate kitabu takatifu na wafanye biashara zao wakiwa katika neno la Bwana. Kwa hivyo mimi hii ministry, kwa sababu nimeona mmejianza mzuri, hata mimi lazima nisupport nyinyi kidogo. Kwa hivyo kwa hii ministry ya bodaboda katika diocese yetu ya Mbeere, hao vijana nitawasupport na shilingi milioni 1 ndio waweze kupanua kazi yao. Lakini Bishop, nimeshukuru sana. Mimi nikiwa kiongozi ambaye anaongoza kupigana na mambo ya pombe na mihadarati na dawa za kulevya, mimi nimepata njia nzuri ya kuokoa hawa vijana wetu, na njia ni hii peke yake, kuwalete kanisani. Asanteni sana.